Mazuri kutoka kwenye timu yetu ya taifa, tunakwenda kucheza mechi yetu ya raundi ya tatu tukiwa katika jiji la Kongo. Ni mechi ambayo ni ngumu, sio mechi rahisi. Ni mechi ambayo inaenda kutoa dira na uelekeo kwamba kutuweka katika nafasi gani kuelekea fainali za Morocco 2025.
Gerard.
Kwa hiyo ni mechi ambayo tunategemea kuona kwamba tupate matokeo chanya na hatimaye tuweze kuwa na pointi zetu ngapi? 7. Kwa hiyo naamini lote linawezekana, japo tunakwenda kucheza timu ambayo ni ngumu. Nilikuwa najaribu kufuatilia Kongo, ni timu ambayo nimeona rekodi zake ama wachezaji wake. Imeita wachezaji takriban 25. Wachezaji takriban 22 ni wachezaji wanaocheza katika bara la Ulaya. Ni wachezaji wawili tu ambao wanaocheza katika bara la Afrika. Imenitisha, lakini yote kwa yote niseme tu kwamba mpira uangalii hilo. Mpira unakwenda kuamuliwa ndani ya dakika 90. Mimi naamini kupitia mwalimu Hemedi Morocco na benchi zima la ufundi na wachezaji na crew nzima ambayo imekwenda jijini Kongo kwamba timu imejipanga kwa ajili ya kwenda kupata matokeo ambayo yatakwenda kutuweka katika nafasi nzuri, na naamini hilo linawezekana kama tumeweza kumfunga Guinea na tumeweza kuyafunga mataifa mengine makubwa, naamini tunaweza tukapata matokeo inshallah, tutapata matokeo ambayo yatatokea katika nafasi nzuri.
Pengine labda uwepo wa kuitwa kwa Popa Mbwana Ally Samatta kuna uwezo wa kuongeza kitu ndani ya timu ya taifa Tanzania hii leo?
Kuna uwezo wa kuongeza kitu, kuna uwezo wa kuongeza kitu kwa sababu Mbwana, unapomzungumza Mbwana ni mchezaji ambaye ni experienced player ambaye ameshacheza mataifa mengi katika bara la Afrika na katika bara la Ulaya. Ni mchezaji ambaye anajua namna ambavyo ya kuiendea mechi kulingana na mahitaji ya mechi husika. Kwa hiyo mimi naamini kuitwa kwa Mbwana Samatta kwenye timu ya taifa kunaenda kuleta chachu ambayo ukirudi ukiangalia mechi iliyopita Mbwana alikuwa hajaitwa kwa sababu alikuwa hayupo vizuri. Kwa hiyo kurejea kwa Mbwana Samatta maana yake mwalimu ameona kwamba ana kitu ambacho anaweza akafanya nini, akaenda kaongeza kwenye timu. Kwa hiyo tutarajie kumuona leo Popa yupo ndani ya dimba na anaweza akatufikisha sehemu ambayo Watanzania wafanya nini, tunapohitaji kufika.
Kukosekana kwa Simon Happygod Msuva, hii imezua gumzo kwelikweli, kutokana na kwamba yeye ndo muda mwingi na mara nyingi anakuwaga muhimili wa timu. Pengine labda haiwezi kwenda kupeleka sintofahamu katika mchezo wa hii leo, maana tukishuhudia katika michezo kadhaa ambayo imepita, Simon Happygod Msuva ndiye alikuwa mtetezi wa kikosi cha timu ya taifa, tukishuhudia hata katika ushindi ambao walimaliza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, wakati chini ya Rais Magufuli, Stars waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3 na Simon Happygod Msuva kiwango bora kweli kweli alionyesha katika mchezo huu.
Kwanza nirejee kauli ya mwalimu Hemedi Morocco. Morocco aliwahi kusema kwamba timu ya taifa ni ya kila mmoja. Timu ya taifa ni ya kila mmoja. Kwa maana tunakuja tunajua kwamba ingia toka. Mbona leo uoji kuhusu Nickson Kibabage? Alikuwa mchezaji wa timu ya taifa lakini leo hapana ameacha. Mimi naamini kila mchezaji anaitwa kwenye timu ya taifa ina maana anastahili kucheza kwa wakati huo, na tunatambua kwamba kile alichokifanya Simon katika timu ya taifa. Lakini Simon ambaye unayemzungumzia, yawezekana kuna kitu ambacho kimekosekana au kimepungua kwake. Kwa mwalimu anapomuita mchezaji au kutokumuita mchezaji, inawezekana kuna kitu kimeongezeka au pia kuna kitu kimefanya nini, kitu kimepungua. Mimi naamini, sitaki kuingilia sana swala hilo, lakini naamini kutokuitwa kwa Simon Msuva ina maana kuna mwalimu ameona katika jicho la tatu kwamba Simon huenda hayupo vizuri kama ambavyo ilivyokuwa kwa Mbwana Samatta. Narejea, Mbwana Samatta hii mechi huenda kucheza na Guinea hakuwa vizuri, na yeye hata yeye mwenyewe alisema na hata mwalimu alizungumza, lakini ameitwa sasa. Kwa hiyo mimi nadhani tuseme tu kwamba kutokuitwa kwa Simon Msuva kwamba mwalimu ameona vitu vingi kutoka kwa Simon, na tunaamini waliopo wanaweza wakaenda kufanya kitu kikubwa zaidi tofauti na ambavyo watu wanavyofikiria. Kuna yule bwana mdogo aliyekuwa Azam, alipita Azam, anaitwa Kichwele. Ni bwana Cyprian Kichwele. Nimemuona yule bwana mdogo, nimemfuatilia. Ni mchezaji mzuri tena sana, mikimbio yake, yani unamuona namna anavyojiposition, ni mchezaji ambaye ni mzuri. Kwa hiyo tutaraji kuona kina Simon Msuva, wengine kama kina Kichwele ambaye tunaona kabisa ana impact kwa siku za usoni, Kwa sababu leo hii mwalimu anaita vijana kwa sababu tuna fainali 27 tunaandaa, 25 tunatakiwa twende AFCON kule Morocco. Kwa hiyo mimi naamini changanya mwalimu, vijana pamoja na wakongwe, kuna kitu ambacho anachokitafuta kuelekea fainali ijayo ambayo sisi tutakuja kuwa wenyeji ambao ni 27. Kwa hiyo mimi niseme all in all kwamba sisi kama Watanzania leo tunatakiwa kwenda kusupport timu yetu ya taifa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo pointi 3. Tukikosa pointi 3 basi ama tupate sare na hatimaye tuweze kuchukua pointi 3 nyumbani. Kwa hiyo naamini yote yanawezekana, na chini ya rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu tunaamini tunamuunga mama mkono kama kiongozi nambari 1 wa nchi, kwamba tuko nyuma yake tukichagiza, tukihamasika kwamba leo tunaunga mkono timu yetu ya taifa kuelekea mechi ya leo, na naamini tutapata pointi 3 inshallah.
Unaiona Stars kuchukua alama 6 ama alama 4?
Lengo tupate alama 6, lakini pia tukipata alama 4 sio mbaya, ila pia turudi nyuma tutafakari kwamba mwamba tunaenda kucheza naye sio mchezo, ni timu ambayo iko sawa sawa. Tujipange kweli, kama tunahitaji pointi 3 kule Kongo inatakiwa tujitoe kweli kweli, tujitoe hasa, tuwe tayari kupambana. Mwisho wa siku naamini wachezaji wakipambana na tukaungana kuisupport timu tutapata pointi 3, hamna kinachoshindikana.
Shukrani sana.
Bana, asante, karibu tena. Rejee kauli ya mwalimu Hemedi Morocco. Morocco aliwahi kusema kwamba timu ya taifa ni ya kila mmoja. Timu ya taifa ni ya kila mmoja, kwa maana tunakuja tunajua kwamba ingia toka. Mbona leo huoji kuhusu Nickson Kibabage? Alikuwa mchezaji wa timu ya taifa, lakini leo hapana, ameachwa. Mimi naamini kila mchezaji anaitwa kwenye timu ya taifa ina maana anastahili kucheza kwa wakati huo, na tunatambua kwamba kile alichokifanya Simon katika timu ya taifa, lakini Simon ambaye unayemzungumzia yawezekana kuna kitu ambacho kimekosekana au kimepungua kwake. Kwa mwalimu anapomuita mchezaji au kutokumuita mchezaji, inawezekana kuna kitu kimeongezeka au pia kuna kitu kimefanya nini, kitu kimepungua. Mimi naamini, sitaki kuingilia sana swala hilo, lakini naamini kutokuitwa kwa Simon Msuva ina maana kuna mwalimu ameona katika jicho la tatu kwamba Simon huenda hayupo vizuri kama ambavyo ilivyokuwa kwa Mbwana Samatta. Narejea, Mbwana Samatta hii mechi huenda kucheza na Guinea hakuwa vizuri, na yeye hata yeye mwenyewe alisema na hata mwalimu alizungumza, lakini ameitwa sasa. Kwa hiyo mimi nadhani tuseme tu kwamba kutokuitwa kwa Simon Msuva kwamba mwalimu ameona vitu vingi kutoka kwa Simon, na tunaamini waliopo wanaweza wakaenda kufanya kitu kikubwa zaidi tofauti na ambavyo watu wanavyofikiria. Kuna yule bwana mdogo aliyekuwa Azam, alipita Azam, anaitwa Kichwele. Ni bwana Cyprian Kichwele. Nimemuona yule bwana mdogo, nimemfuatilia. Ni mchezaji mzuri tena sana, mikimbio yake, yani unamuona namna anavyojiposition, ni mchezaji ambaye ni mzuri. Kwa hiyo tutaraji kuona kina Simon Msuva wengine kama kina Kichwele ambaye tunaona kabisa ana impact kwa siku za usoni, kwa sababu leo hii mwalimu anaita vijana kwa sababu tuna fainali 27 tunaandaa, 25 tunatakiwa twende AFCON kule Morocco. Kwa hiyo mimi naamini changanya mwalimu, vijana pamoja na wakongwe, kuna kitu ambacho anachokitafuta kuelekea fainali ijayo ambayo sisi tutakuja kuwa wenyeji ambao ni 27. Kwa hiyo mimi niseme all in all kwamba sisi kama Watanzania leo tunatakiwa kwenda kusupport timu yetu ya taifa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo pointi 3. Tukikosa pointi 3 basi ama tupate sare na hatimaye tuweze kuchukua pointi 3 nyumbani. Kwa hiyo naamini yote yanawezekana, na chini ya rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu tunaamini tunamuunga mama mkono kama kiongozi nambari 1 wa nchi, kwamba tuko nyuma yake tukichagiza, tukihamasika kwamba leo tunaunga mkono timu yetu ya taifa kuelekea mechi ya leo, na naamini tutapata pointi 3 inshallah.
Unaiona Stars kuchukua alama 6 ama alama 4?
Lengo tupate alama 6, lakini pia tukipata alama 4 sio mbaya, ila pia turudi nyuma tutafakari kwamba mwamba tunaenda kucheza naye sio mchezo, ni timu ambayo iko sawa sawa. Tujipange kweli, kama tunahitaji pointi 3 kule Kongo inatakiwa tujitoe kweli kweli, tujitoe hasa, tuwe tayari kupambana. Mwisho wa siku naamini wachezaji wakipambana na tukaungana kuisupport timu Tutapata pointi tatu, hamna kinachoshindikana.
Shukrani sana.
Bana, asante, karibu tena.